Thing kwa wavulana. Mvulana unatokea kwa wadada walipokaa unaumauma lips.
Ay, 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 ay.
Mwanaume selfie mbele za mabinti. Selfie ya nini? Mwanaume mbele za mabinti piga picha ya kikauzu. Yaani wadada wakiangalia jua hili ni jitu, hata tukivamiwa usiku linaweza kutoa msaada. Unalambalamba lips mbele ya mabinti wanaotarajia we uwe kichwa cha familia. Unalamba lips, binti afanye nini? Yaani kuna vijana hata mkao wanaokaa sio mkao hata wa wanaume. Sijui kama kuna mtu ananielewa kwenye ibada.
Amen.
Mwanaume unakaa unachezesha miguu. Mwanaume hivi. Mwanaume unafanya hivi mbele za watu na mabinti wako hapa, unakitakita kucha. Na kufundisha kama mchungaji wako ili uache tabia za kusema nataka kuoa mabinti wananikataa. Wanakukataa kwa sababu ya tabia. Attitude zako haziconnect.
Yes.
Kuna wadada wanatamani kuolewa na mwanaume kauzu, uso wa mbuzi. Unafanya scrub kila siku. Mwanaume kila siku unafanya scrub, hata kama ni usafi kila siku. Mwanaume anafanya full body massage kila siku. Mwanaume anaoshwa kucha.
Ay, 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 ay.
Kama hujaona hujaona. Leo pita maeneo ya watu unawaona wanaume wameketi kwenye kiti. Nipe tabia za kipepo kabisa.
Sema, sema baba wapone.
Njoo mwanangu Mathayo. Chuchumaa. Mtoto wa kiume. Naomba simu. Naomba kitambaa. Tabia za kipepo lazima tuzikemee hapa. Hatutaki kanisa liwe na mashoga.
Amen.
Ushoga ni roho, na ni roho ambayo inakuwa entertained na tu vitu vitu twa kipumbavu tu.
Yes.
Wachungaji wanaogopa kusema watahama, wakihama na watoke waende.
Yes.
Lakini hatuta entertain washirika kwa kuendekeza tabia zinazopelekea kutuharibia vijana wetu.
Yes.
Barikiwe mwanangu. Mtoto wa kiume unaoshwa kucha, umeweka mguu kwenye paja la mwanaume mwenzio, mtoto wa kiume, halafu unaona haitoshi, unapiga na selfie.
E. Ay, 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 ay.
Nani kama mama? Nani kama mama? Nisikilize mwanangu, niko hapa kukwambia maneno marahisi ya kwamba ni lazima tuwe na kizazi. Kama ni mwanaume uwe mwanaume, kama ni mwanamke uwe mwanamke.
Yes.
Iko tabia pia ya wanawake kujifanya wanaume, nayo ninaikemea kwa jina la Yesu.
Amina.
Tabia ya watoto wa kike kujifanya mimi sina rafiki wa kike, marafiki zangu wanaume tu, ikome kwa jina la Yesu. Marafiki zako wa kwanza wawe ni wanawake wenzio. Huwezi kuwa mwanamke useme sina rafiki wa kike, rafiki zangu wanaume. Hapo ndio tabia za kusagana zinaanza.
Yes.
Leo wanawake wameolewa na wanawake, Tabia za kujipetisha petisha. Wanawake wanavaa mavazi ya kiume.
Yes.
Mimi sinaga sketi. Mimi kwanza gauni haliwezi kunipendeza. Mimi unataka makaptula. Mtoto wa kike uvae makaptula. Kuna vitu vina muda. Nisikilize, unaweza kujidanganya kwenye age hii ya 20 something up to 28. Unaweza ukaleta ujinga wako hiyo time, lakini iko time akili itakukaa vizuri. Time utaanza kutafuta siketi na mbingu zitakwambia this is too late. Kwa nini haukubadilika mapema? Leo nakwambia kwa jina la Yesu, bado neema ipo, bado neema inatosha, bado Yesu yupo, bado Yesu anatosha. Unaweza badilika leo na Bwana akakuhesabia haki. Unaweza badilika leo na mbingu zikakuhesabia haki. Kama nazungumza na mtu aweke mikono miwili juu, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Somebody shout amen.